Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa 101.1 Iqra FM elimu na matendo, lakini pia unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Radio Iqra FM Mwanza. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 6 na leo ndipo ambapo siku ya mwisho kuelekea kwenye kongamano la darasa la ndoa, ambapo siku ya kesho tarehe 2 mwezi wa 6 ndio ile siku ambayo watu wengi walikuwa wakisubiri. Sasa leo tuko hapa airport jijini Mwanza kwa ajili ya kumpokea UKHT Fatma Mdidi, ambaye ukhti huyu ndio ambaye ataongoza kongamano hili la darasa la ndoa. Muda si mfupi tunaenda kuongea naye. Kwa hiyo wana Mwanza mkae tayari, wana Mwanza mkae chonjo, mambo mazuri yanakuja. UKHT Fatma Mdidi tayari ameshatoa jijini Mwanza. Naam, ambapo kinaendelea muda huu hapa, UKHT Fatma Mdidi tayari ameshawasili jijini Mwanza kama ambavyo tumekwisha wafahamisha hapo awali. Na sasa hivi ndio tuko tunampokea hapa, tunamuona, mashallah mashallah mashallah. Jamani, mambo yameiva huko. Kwa wewe ambaye bado uko nyumbani, nikwambie tu tayari tumeshampokea mgeni wetu. Tayari yuko hapa jijini Mwanza. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Namna hiyo tuko naye hapo UKHT Fatma Mdidi tayari jijini Mwanza ndani ya Rock City Mwanza. Ameshawasili hapa kwa ajili ya kongamano la darasa la ndoa kwa siku ya kesho. Tunajua amechoka, lakini tuongee naye mawili matatu, tusalimiane naye kabla ya kuja huko kwenu. UKHT Fatma Mdidi, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kwema ukhti.
Kwema, alhamdulillah.
Pole na safari.
Asante.
Safari ilikuwaje bana kutoka jijini Dar es Salaam mpaka hapa jijini Mwanza?
Safari ilikuwa nzuri alhamdulillah.
Mashallah. Tunajua umechoka sana, lakini tuongee mawili matatu, tusalimiane kabla ya kukupeleka huko na wenzetu wakakuone. Lakini pia moja kwa moja kufuatia ujio wako huu hapa jijini Mwanza ni kuhusiana na kongamano la darasa la ndoa. Kwanza mazingira hapa jijini Mwanza umeonaje? Si ni mara yako ya kwanza ama ulishawahi kufika jijini Mwanza?
Ni mara yangu ya pili, nilishawahi kufika.
Okay, mara ya pili, mashallah. Kwa ajili ya kongamano hili la darasa la ndoa umehakikisha umetua jijini Mwanza, wanawake wote jijini la Mwanza tupate elimu. Kwanza pongezi la hilo kwa kuitikia wito.
Asante.
Shukrani sana. Sasa unamwambia nini msikilizaji ambaye anakusikiliza sasa hivi kupitia 101.1 Iqra FM elimu na matendo kuhusiana na kesho, kongamano la kesho, kabla maana baadaye pia utaenda kuzungumza pale redioni, lakini hebu mpe neno kidogo kwa sasa hivi.
Mimi ninachowaambia tu wajiandae kujifunza, na baada ya kujifunza muhimu ni kufanyia kazi.
Mashallah. Shukrani sana ukhti, tusikuchoshe sana na baadaye tutakuwa wote pale.
Asante, asante.
Namna hiyo hiyo ni UKHT Fatma Mdidi, sauti yake kama ambavyo umeisikia hapo, tayari tumeshazungumza naye. Amewasili hivyo jijini Mwanza. Kwa hiyo wana Mwanza mjiandae kwa mambo mazuri. Wana Mwanza mjiandae kwa ajili ya kesho inshallah kwenye darasa la ndoa. Ukhti wetu ambaye atatuongoza kongamano hili Fatma Mdidi tayari amewasili jijini Mwanza. Kwa hiyo mambo mazuri yanakuja. Upande wa pili kule ukhti Aisha naye yuko njiani tayari kuwasili jijini Mwanza, lakini mengi mazuri tutaendelea kuyapata hapa hapa kwa siku ya hii leo. Mambo mazuri yanakuja, endelea kutegea sikio 101.1 Iqra FM elimu na matendo. Moja kwa moja hapa kutoka airport jijini Mwanza.